Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Bondia wa ngumi za kulipwa nchini Tanzania Hassan Mwakinyo huenda akapata nafasi ya kutetea taji lake la WBO Africa dhidi ya bondia Patrick Allotey, bondia kutoka nchini Ghana, badala ya kucheza na bondia Rashid Adeyemo kutoka nchini Nigeria. Taarifa za Hassan Mwakinyo kubadilishiwa mpinzani zimekuja baada ya BOXREC kuachia chati ya mapambano ambayo yatapigwa tarehe 27 ya mwezi wa 4 mwaka huu 2024. Awali ratiba ilikuwa inaonyesha Hassan Mwakinyo angepanda ulingoni dhidi ya bondia Rashid Adeyemo, lakini kwa sasa kwenye hiyo chart Hassan Mwakinyo amepewa Patrick Allotey. Japo kwenye timeline ya mapambano ya Hassan Mwakinyo na ratiba kwenye peji ya Hassan Mwakinyo kule BOXREC, hili pambano bado halijahusishwa kikamilifu kusema kwamba Hassan Mwakinyo atacheza dhidi ya bondia Patrick Allotey, lakini list ambayo imetoka kwenye orodha ya mapambano ambayo yatapigwa tarehe 27 mwezi wa 4, Hassan Mwakinyo yuko na Patrick Allotey. Yes, siku za nyuma tulikuwa kuna taarifa kuhusiana na mashabiki kushangaa kuona Hassan Mwakinyo pambano lake limetolewa kwenye timeline yake pale BOXREC. Kwenye baadhi ya sababu ambazo tulizitaja tukasema huenda kutakuwa kuna mabadiliko ya mpinzani ambaye atacheza naye au itakuwa tarehe ambayo pambano hilo litafanyika. Na sasa tumekusogezea pia tetesi, huenda Hassan Mwakinyo atapata nafasi ya kupanda ulingoni dhidi ya bondia Patrick Allotey. Yes, tuitazame sasa rekodi ya huyu mpinzani mpya wa Hassan Mwakinyo kwenye kutetea taji lake la WBO Africa. Yukoje, ana rekodi gani na anakuja kwa Hassan Mwakinyo? Je, atakuwa anatengeneza tension ya mchezo wa aina gani? Ndio ambacho tunataka tukusogezee hapa. Huyu bondia jina lake kamili anafahamika kama Patrick Allotey. Yes, ni bondia ambaye yuko division ya super welter, ana hadhi ya kuwa na nyota 1.5 kidunia, anashika nafasi ya 201 kati ya mabondia 1942. Katika ardhi ya Ghana anashika nafasi ya kwanza kwenye division ya super welter kati ya mabondia 31. Yes, mpaka hivi sasa kibindoni ana jumla ya mapambano 48. Ameshinda 43, amepoteza matano akiwa hana sare hata moja. Huyu mwamba ni bingwa wa WBO kwenye division ya super welter, lakini pia alishawahi kuwa bingwa wa WBO Africa. Huu bingwa ambao ameupata Hassan Mwakinyo, yeye alianza kuupata tangu mwaka 2018. Yes, career boxing bwana Patrick ameanza mwaka 2006. Tangu mwaka 2006 wakati anaanza kara yake ya ngumi za kulipwa, alitengeneza rekodi ya kuto kupoteza mchezo hata mmoja mpaka mwaka 2013, na hapo mwaka 2013 alifunga jumla ya mapambano 31, yote akiwa ameshinda. Na kwenye hayo yote ambayo ameshinda, alishabahatika kuweza kutoa taji la WBC International Silver, lakini pia alishapata taji la Ghana Boxing Authority in Ghana kwenye Super Welter, rekodi ambayo inaonyesha ni jinsi gani huyu mwamba yuko serious kwelikweli kwenye mchezo wa masumbwi. Yes. Mwaka 2016 alipata nafasi kwenda kucheza katika ardhi ya Kazakhstan. Pale alipata nafasi ya kuwania bingwa mbili. Aliwekewa mkanda wa WBA Fed Latin Super Welter, lakini pia kulikuwa kuna WBO Intercontinental kwenye Super Welter. Pambano lile pale Kazakhstan alipoteza dhidi ya bondia Kanat Islam. Mwaka 2018 akapata nafasi ya kuwania ubingwa WBO Africa kwenye Super Welter, na hapa alipata nafasi ya kucheza na bondia Frank Dodis katika ardhi ya Ghana na akawa ametwaa ubingwa huo. 2018 akapewa pambano la kutetea, akatetea kwa uzuri taji lake la WBO Africa katika mapambano mawili. Yes, 2019 akaenda nchini Marekani. Marekani alienda kuwania ubingwa wa WBO kwenye division ya Super Welter. Kwa bahati mbaya akawa amepoteza pambano hili kwa kupigwa knockout. Na mwaka 2023 akarudi tena nchini Marekani kuwania ubingwa wa WBC kwenye division ya Super Welter, naye hakuweza kupata matokeo ya ushindi, akapoteza kwa kupigwa knockout. Ni bondia ambaye tayari ashaingia kwenye rank ya kuchezea mikanda mikubwa kama ambavyo tumeona kwenye dashboard yake, amechezea WBO lakini pia amechezea WBC kwenye division ya Super Welter. Hakuweza kupata matokeo ya ushindi, lakini ni bingwa wa WBO Africa kwenye division ya Super Welter. Anaenda kukutana na Hassan Mwakinyo akiwa na kumbukumbu ya kupata matokeo ya ushindi pambano lake la mwisho mwaka 2023 ambalo lilipigwa tarehe 22 Desemba dhidi ya bondia Emmanuel Allotey.
Huyu ni ndugu yake ambaye alipata nafasi ya kuweza kukutana ulingoni. Yes, na akapata matokeo ya ushindi kwa kumpiga knockout. Sawa, huyu ndio mpinzani mpya ambaye inasemekana huenda Hassan Mwakinyo atapata nafasi ya kucheza naye kwenye kutetea taji lake la WBO Africa, Patrick Allotey. Yes, Hassan Mwakinyo yeye yuko division ya middle akiwa bondia mwenye hadhi ya nyota 2.5, wakati huo Patrick akiwa na hadhi ya nyota 1.5 kwenye division ya super welter. Hassan Mwakinyo anashika nafasi ya 89 kati ya mabondia 1623 kidunia, wakati huo Patrick kwenye division ya super welter akiwa nafasi ya 201 kati ya mabondia 1942. Ghana anashika nafasi ya kwanza Patrick, wakati huo Hassan Mwakinyo nchini Tanzania anashika nafasi ya kwanza pia kati ya mabondia 31. Hassan Mwakinyo ana jumla ya mapambano 25 akiwa ameshinda 22 na kupoteza matatu akiwa hana sare hata moja, wakati huo Patrick akiwa na jumla ya mapambano 48, ameshinda 43, amepoteza matano akiwa hana sare hata moja. Yes. Pambano la Hassan Mwakinyo itakuwa Jumamosi ya tarehe 27 ya mwezi Aprili mwaka 2024, pambano ambalo litapigwa Superdome Arena Dar es Salaam chini ya promota Shomar Kimbau, promotion ya Golden Boy Africa. Yes. Baadhi ya mapambano ambayo yatasindikiza usiku wa Hassan Mwakinyo kwenye kutetea taji la WBO Africa, tutamshuhudia main card ya Hassan Mwakinyo dhidi ya bondia Patrick Allotey, lakini pia Saidi Mkola amepata nafasi ya kupanda ulingoni dhidi ya bondia Said Bakari Mbwanga. Amir Rashid Matumla atakutana na Reagan Losa Pacho. Shaban Hamad Jongo yeye amepata nafasi ya kupanda ulingoni dhidi ya bondia Alphonse Mchumia Tumbo. Yes. Haruna Swanga atapata nafasi ya kupanda ulingoni dhidi ya Sharif Suleiman, wakati huo Zulfa Paul Mwanjwanga amepata nafasi ya kupanda ulingoni dhidi ya bondia Saleh Kasim. Asha Ngedere atakipiga dhidi ya Feriche Mashauri, wakati huo Kato Machemba amepata nafasi ya kupanda ulingoni dhidi ya bondia Emilio Nolfat. Ajemi Aman dhidi ya bondia Ramazan Mkwakwate. Ramadhan Migwede amepata nafasi ya kupanda ulingoni dhidi ya Anwar Mlawa, wakati huo Kenneth Ayo yeye ulingoni ataenda kukumbana na John Kiwia, wakati huo Petro Mtagwa atapata nafasi ya kupanda ulingoni dhidi ya bondia Shaban Kaoneka. Hii ndio listi ambayo itaunguruma usiku wa Hassan Mwakinyo. Endapo mabadiliko haya yatatiki na Hassan Mwakinyo atapata nafasi ya kupanda ulingoni dhidi ya Patrick, kwa rekodi ambazo nimekusogezea kwa mujibu wa BOXREC, nani unampa nafasi ya kuweza kupata matokeo ya ushindi endapo wakali hawa wawili watakutana? Je, Hassan Mwakinyo ataweza kutetea taji lake la WBO Africa au hiki chuma kitamwangusha? Tukutane kwenye comment.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.